Habari mwanafamilia wa Kuku Chapchap, karibu tena kwenye somo letu lingine la kabla ya kuanza mradi wa kuku. Ni vizuri uchague mbegu inayofaa kwa kuangalia yafuatayo. 1. Chagua jogoo mwenye afya na mwenye umbile kubwa na mwenye nguvu. 2. Chagua kuku jike kwa jina lingine koo au tetea ambaye hana tabia ya kususa mayai wakati wa kuatamia na kulea watoto wake vizuri. Angalizo, kama utatumia kifaa cha kutotoleshea mayai kwa jina lingine incubator au mama wa kuku wa kuku mwingine yani brood hen, tumia mayai yaliyotagwa si zaidi ya siku 14 yani wiki 2. Kabla ya kuendelea, kama bado hauja subscribe kwenye chaneli yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Olivia Pascal hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja kuchagua kuku wa mbegu, breeding stock. Sababu zinazopunguza uzalishaji wa kuku wa kienyeji. 1. Changamoto kubwa ya kuku hawa wa kienyeji ni kiwango kidogo cha utagaji wa mayai, chini ya 60%, na mara nyingi hufika hatima ya kutaga haraka sana, tofauti na kuku chotara ambao hutaga mayai hufika hadi 80% mpaka 90%. 2. Kufuga kuku hawa kwa njia ya kisasa ni gharama sana, na mara nyingi unakuta unashindwa kurudisha gharama za uzalishaji, lakini kama mfugaji atajipanga vizuri kimkakati, anaweza kabisa akapunguza hasara ya kuongeza faida na kuongeza faida. 3. Magonjwa ya kwa ujumla. Ugonjwa wa kideli, Newcastle disease, husababisha kuku wengi kufa kwa wakati mmoja, hivyo kuathiri kipato cha mfugaji kwa kiwango kikubwa. Na hii yote hutokea pale mfugaji atakapofuga kuku kwa mazoea bila kufuata utaratibu mzima wa chanjo pamoja na chakula bora cha kumlisha kuku huyu. Kumbuka, bila kusahau tunauza formula yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yani kuku asili, kuku wa mayai, layers pamoja na kuku chotara yani broilers. Tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Minyoo kwa kuku. Minyoo kwa kuku ni hatari sana. Hapa naongelea leo kwa kuku wanaotaga pekee. Minyoo husababisha kuku kuishiwa nguvu, kuwa wepesi sana na hamu ya kula hupungua kwa kiwango kikubwa. Minyoo husababisha kushuka kwa kiwango cha utagaji kwa asilimia kubwa sana shambani. Utabaini minyoo kwa kufuatilia kinyesi cha kuku wako. Pindi unapoona minyoo shambani, haraka sana wape dawa za minyoo kuku wako. Usichelewe kwa kuwa madhara yake huwa ni makubwa sana kwa kuku wanaotaga. Angalizo, ni bora kutibu minyoo kwa kuku wanaotaga hata kama watashusha mayai kwa stress za dawa kuliko kuacha. Inaweza pelekea hadi 80% ya kuku wasitage. Muhimu. Kama zilivyo dawa nyingine nyingi, pindi utakapowapa kuku dawa za minyoo, muda unaofuata ndani ya wiki moja au wiki mbili, kuku hupunguza kutaga kwa kiwango fulani. Ushauri: wakiwa wanataga ukaona minyoo, wape dawa kwa siku 2 au 3 mfululizo, kisha wape vitamin kwa mfululizo japo kwa siku 7 kuondoa stress. Hii husaidia kuku kurudi kutaga mapema kwa kuwa stress ya dawa itakuwa imepungua. Usisahau kuwapa kuku wako dawa za minyoo kila baada ya miezi 2 au 3, itakusaidia sana. Ningependa kukuuliza swali mfuatiliaji na mwanafamilia wa Kuku Chapchap. Ulishawahi kuona kinyesi cha kuku wako chenye minyoo mithili hii inayoonekana hapa? Na huwa unafanya nini ukikutana na minyoo ya kuku bandani? Lengo langu ninataka kupata tu uzoefu kutoka kwenu. Huwa mnatibuje kuku wenu? Tuandikie hapo chini, unatibuje kuku wako kipindi unapoona wana minyoo, ili kila mtu na yeye ajifunze kutoka kwako. Tuendelee. Hii kesi imezoeleka sana kwa wafugaji wasiofuata masomo au maelezo ya kuwapa kuku dawa za minyoo. Pindi unapoona hali kama hii, hakikisha unawapa kuku wako dawa za minyoo. Mfano, Piperazine, Ascarex, Lever, Leverfarm, Fenbendazole na nyingine nyingi. Kama utakuwa umeshaona minyoo, fanya yafuatayo. Wapatie dawa za minyoo siku 2 mfululizo kwa siku 14, rudia tena siku 2, kisha uendelee na utaratibu wa kuwapa kila baada ya miezi 3.
Kwa kumalizia tu, hii ni kwa mfugaji au kikundi chochote kinachojihusisha na ufugaji wa kuku au kinatarajia kujiunga katika swala zima la ufugaji wa kuku na wanahitaji uangalizi wa mradi wao, farm management. Pia tunatoa huduma hiyo kwa gharama nafuu tu. Tupigie sasa hivi kwa namba unazoziona hapo chini kupata huduma hii. Kitu cha msingi hapa, hakikisha kuku wako wanapewa dawa za minyoo ipasavyo. Na shauri kama utachukua vifaranga, wape dawa ya kwanza ya minyoo wanapofikisha miezi 2 kamili, kisha baada ya siku 14, alafu endelea na utaratibu wa miezi 3, itakusaidia sana. Kamwe usisubirie mpaka uone kuku wako wametoa kinyesi chenye minyoo ndio uanze kutafuta dawa, kwa sababu minyoo hushusha utagaji au kukata kabisa utagaji. Pia hupunguza uzito wa kuku, kisha kuku hufa. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Na Mungu akubariki.